Ebana, nilikwambia, nilikusisitiza mno kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako, maana kuna mambo mazuri yanakuja, lakini wewe ukawa mbishi mno, na sasa hivi nakupa taarifa njema. Young Africans imepokea wachezaji wawili wapya rasmi, ni wachezaji wao kwa miezi 6. Sasa kabla sijakupa hiyo taarifa na kukujuza ni wachezaji wapi, wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Karibu. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi, Young Africans rasmi imeongeza wachezaji wawili ambao watakwenda kwa mkopo, lakini si mkopo tu, wapo Yanga kwa ajili ya majaribio. Kama watawafurahisha wananchi, watapata kandarasi rasmi kama waajiliwa wa klabu hiyo ya Yanga. Kevin Nashon Maftar, kijana huyo balobalo kabisa, lakini mwingine ni Israel Patrick Mwenda, kijana huyo pia na yeye ni balobalo mno. Hawa ni wananchi kuanzia sasa. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Naam, nipo vizuri.
Mambo yako njema? Young Africans inaongeza watu bwana.
Salama kabisa.
Na hizi ni taarifa rasmi na kwenye peji zao ya Israel Patrick Mwenda tayari rasmi hapo kama Brian James anavyotuonyesha.
Ina yes. Yeah, ndio.
Lakini Kevin Nashon Maftal naye tayari, lakini bado hawaja confirm tu kwenye page, lakini kila kitu pia kimekwenda vizuri. Ni sajili hizi sahihi?
Yes, na ni ongezeko la Serengeti Boys ambao walicheza mwaka 2017 wanaungana kina Dickson Job, kina Kibabage,
17 very sure. Dickson Job, yes, kina Kibabage, kina Kibwana Shomari, yes.
Bwana Shomari, yes, na kadhalika. Usajili Msheri, yes.
Msheli, yes.
Usajili huu kwangu mimi naona ni backup ya wachezaji waliopo kwa sababu Israel Mwenda ni versatile fullback, kwa maana ana uwezo wa kucheza fullback ya kulia, ana uwezo wa kucheza fullback ya kushoto.
Yes. Okay. Ndio. Yes.
Ukija fullback ya kulia unamkuta Kwasi Atoro yao Kibwana Shomari.
Kwasi ya Tohora yao pamoja na Kibwana Shomari, na kuna nyakati pia Dickson Job anacheza.
Kwangu mimi Dickson Job, yes. Kwangu mimi ukiangalia hapo bado Kwasi yao anaanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni anaenda kuwa backup kama pale ambapo nani atakuwa yupo vizuri.
Yes.
Lakini ukija kwa upande wa kushoto kuna Shedrack Isaka Boka, kuna Kibabage na tunaweza tukamwongeza na yeye, ingawa Kibwana pia kuna muda anacheza huko, ingawa ni mzuri sana anacheza kulia, na kuna muda Faridi Musa.
Kibabage. Yes, na kuna muda hata Faridi Musa
Kwa hao wote ukiwaangalia, kwangu mimi bado Boka anakuwa chaguo la kwanza, pengine labda Israel Mwenda anaweza akaja kuwa chaguo la pili.
Chaguo la pili.
Kwa hiyo ukiangalia
Lakini Boka amekuwa na injury prone.
yes, Boka hiyo issue ilikuwa inamtesa tangia yupo Lupopo. Nafikiri pia wakati tunafanya tetesi yake nyuma huko watu wakireview wataangalia, tulisema pia yes, hii ni changamoto
Yes. Yeah, tulizungumza Boka mchezaji mzuri, lakini changamoto inayomwandama ni majeraha, mara kwa mara anapitia
ambayo yes anaipitia na ndo majeraha, na ndio maana hata ukiangalia walikuwa wakigawana mechi na Valentin Nouma huyu wa Simba, na mara nyingi sababu ambayo ilikuwa inafanyika ni kwa sababu yeye mara nyingi pia alikuwa anakosekana kutokana na kuwa na injury ambayo ilikuwa ikimtesa.
Noma huyu wa Simba. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwa usajili wa Islam utaongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans, lakini bado anakuwa yeye ni backup. Ukiangalia kile ambacho alikifanya akiwa Simba Sports Club alikuwa superb, lakini hofu yangu mimi nakuja kwake, kile ambacho kilimtoa Simba Sports Club ni uwepo wa Shomari Kapombe, na yeye alijiona kwamba tayari anaweza akaenda kuwa first 11, lakini bado mwalimu alikuwa anaona kwamba ni mchezaji mzuri, lakini astahili mbele ya Shomari Kapombe kuanza.
Yes. Astahili kuanza. Yes.
Ikafikia hatua akaamua kuondoka kwenda Singida Black Stars. Sijaona kitu gani ambacho amekiona kwa Young Africans, labda ameona huyu aliyekuwepo anaweza kupambana naye kuchukua nafasi, ama la kuna vitu ambavyo amehaidiwa kwa miezi 6, labda atapata muda mwingi wa kucheza, ndio maana akaamua kukubali. Kwa hiyo kwangu mimi ataongeza kitu, lakini bado sio mchezaji ambaye anakuja kuifanya Young Africans yani kuingia katika kikosi cha kwanza, hapana. Lakini kwa kile ambacho alichokuwa nacho anaweza akaongeza kitu, hasa kwa kipindi hiki ambacho wanakosekana wachezaji hao. Lakini tukija kwa Kevin Nashon, Ni kweli Young Africans wanao wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo la kiungo, lakini bado Young Africans hawana ile namba 6 ambaye ana nidhamu ya namba 6, kwa maana kukaa katika eneo lake la ulinzi. Yupo Khalid Aucho, lakini Khalid Aucho ame switch kwa sababu Khalid Aucho ni namba 8, lakini amelazimika kuwa kama namba 6 kutokana na mahitaji ya klabu ya Young Africans. Duke Abuya anacheza vizuri, lakini yeye pia sio mzuri sana kwenye namba 6. Tumeona hata aina ya magoli ambayo Young Africans wanafungwa kama akicheza Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya, magoli yanakuwa yanafanana, hasa na kwa counter attack.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia bado Young Africans walikuwa wanamkosa yule namba 6 ambaye anaweza akakaa pale ambapo anakosekana Khalid Aucho. Kupatikana kwa Kevin Nashon kwangu mimi ni usajili mzuri sana ambao kuna kitu atakiongeza. Usajili huu unaweza ukauona ni wa kawaida sana, lakini Cisco, kiukweli usajili huu utaenda kufanya kazi kama usajili wa Yusuf Kagoma Simba Sports Club.
Lakini Yusuf Katalambula, Kevin Nashon pale kwenyewe Singida amekaa benchi muda mrefu sana.
Yeah. Sio issue. Kukaa benchi inategemea. Unaweza ukakaa benchi ukawa una uwezo, lakini pengine labda style ya uchezaji inaweza kukufanya wewe ukawa benchi.
Ukaingia kwenye kikosi na Katalambula, unafikiria kama ninavyofikiria mimi, kwa maana ya kwamba hii kazi sasa imeshindwa kufanya na wakubwa ambao wako pale, kwa maana ya Jonas Gerard Mkude pamoja na Abubakar Salum Shoboi, na ndio maana analetwa Kevin Nashon Mafuta.
Yes. Yanga Nafikiri inahitajika energy. Jonas Mkude pamoja na Shwaboy nafikiri kama wamemaliza.
Wamemaliza.
Yes, yani
Wanafanya nini sasa klabuni kama wameshamaliza?
hiyo wanajua wao wenyewe klabu.
Maana sasa wanaongeza sasa mrundikano wa wachezaji.
Sahihi, kwa sababu ukimwangalia Jonas Mkude hata yeye mwenyewe ukimuuliza anaweza kukwambia kama mimi nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo kilichokuwa pale ni ile experience yake tu aliyokuwa nayo. Ukiangalia pia Abubakar Shwaboy, hata ukiangalia idadi ya mechi ambazo amecheza pia unaweza ukasema kama amemaliza. Kwa hiyo energy bado haipo hasa katika eneo hilo la kiungo. Hasa Abubakar Shwaboy akicheza katika eneo hilo la kiungo huwa anafanya mazuri mengi sana kupiga pasi na kadhalika, lakini kuna baadhi ya makosa huwa yanatokea. Kwa hiyo naamini sasa hivi inahitajika energy ya kutosha, ndio maana akaenda kuchukuliwa Kevin Nashon. Kitendo chake yeye kukaa benchi kuna mawili, huenda kuja kwa Young Africans akahitaji kuonyesha zaidi ubora wake, lakini pia inaweza pia ikamfanya labda asionyeshe kile ambacho alichokuwa nacho, lakini hii haimfanyi kwamba yeye kuonekana kwamba sio mchezaji mzuri.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri. Hata ukija pale Young Africans, Mkude pia anasugua benchi, lakini tumeona kuna baadhi ya game ambazo alipewa kama Mamelodi Sundowns akafanya vizuri. Kwa hiyo kuhitajika kwa Kevin Nashon, nafikiri Young Africans wanahitaji energy katika eneo hilo la kiungo, na hao ambao wapo wanaona kama bado ni wale wale tu, hawana ile uchu ya kupambana, kwa sababu Mkude sasa hivi kitu ambacho labda anakihitaji labda ubingwa wa Champions League, na ukiangalia kwa timu zetu kupata ubingwa labda itokee fluke, yani bado hatuna yale maandalizi ya kuchukua ubingwa huo. Mkude akiangalia age yake, akiangalia kile kama kinaenda, yani hata ile kupambana kwake sio sawa na huyu Kevin Nashon. Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili mzuri, lakini bado unakuwa ni usajili wa backup ambapo utawasaidia pale ambapo wanakosekana hawa ambao wanacheza mara kwa mara.
Nisinukuliwe vibaya Yusuf Katalambula, ni mtazamo wangu kama binadamu pia kama mwanamichezo, na mimi pia nina haki pia kuzungumza na kutia maoni kwenye mpira wetu, maana mpira ni mchezo wa wazi.
Na sisi ni wadau wa
Mimi sisi pia ni wadau. Mimi sioni usajili huu wa Yanga binafsi kama unatija kwenye kikosi chao, mimi binafsi, kwa sababu naona Young Africans kwa quality ya wachezaji walioko nao na hizi quality ambazo wanaziongezea na kuziingiza kwenye kikosi chao, bila shida wala shaka yoyote, si wachezaji ambao watakwenda kuonyesha ushindani mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa, labda kwenye mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano ya ndani binafsi. Lakini
Yes, mtazamo wako ni mzuri, lakini kuna kitu ambacho pengine labda tunakikosea kwa sababu ni mtazamo wako kwamba hawa hakuna wanachokuja kukiongeza. Mimi naamini ujio wa hawa kuna watu wataondoka, na hawa watu watakapoondoka ndo hapo utaona faida kwa nini Young Africans wale wasajili hawa wachezaji ambao wamewaleta.
okay.
Hata wakati
Of course dirisha dogo Yanga wanapanga kubwa sana, tutakuja kulizungumza.
wanapanga kubwa ya. Kwa hiyo hivi assume labda Kibwana labda anaachwa, Katika kikosi.
Yes. Yeah.
Tunazungumzia kwenye eneo la upande wa kulia, kwa maana akiachwa Kibwana,
Fanya Mkude naye anaachwa, Shwaboy naye anaachwa, Kibwana ndio hivyo, lakini pia Fanya pia kuna kina Faridi Musa na wao.
Fanya Mkude anaachwa, Shwaboy naye anaachwa, Bwana ndio hivyo. Faridi Musa kitanda labda kimekuwa anakaa sana kitandani kuliko uwanjani, naye anaachwa.
Yes.
Hawa watu wakiachwa hapo ndio utaona kwa nini hawa ambao wamesajiliwa. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa wao bado hawajatangaza ambao wanawaacha, unaweza usione una tija.
Okay.
Lakini mimi naamini hujua hawa kuna watu watatoka, na kutoka kwa watu ndio utaona tija. Kwa hiyo kama wao wakiachwa, anapokosekana kwasi yao, Mwenda anaweza akaenda akacheza pale vizuri tu. Wakiachwa kina Mkude kina nani, anapokosekana Khalid Aucho anaweza akaingia Kelvin Nashon akaperform vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza usione haja wao kufanya huu usajili, lakini itakapofika pale tarehe 15 pap dirisha limefunguliwa, ukasikia rasmi tunatangaza makubaliano ya pande zote mbili, Young Africans na mchezaji
Yes. Neno linatumikaga sio yote hayo, neno fupi tu, thank you.
au thank you fulani, thank you fulani, thank you fulani.
Yes.
Sasa hapo unaweza kaona okay, fulani anaingia sehemu fulani, fulani anaingia sehemu fulani, fulani anaingia sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza usione tija, lakini kwa baadaye tija inaweza ikapatikana, mimi naamini hivyo.
Yeah. Sawa, jina langu naitwa Nicholas John. Mimi bwana, kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukuletea taarifa hizo rasmi ndani ya klabu ya Yanga. Kelvin Nashon Maftal pamoja naye Israel Patrick Mwenda. Hawa ni wananchi watacheza kwa mkopo ndani ya kipindi cha miezi 6. Ikumbukwe Young Africans wamewachukua wachezaji hawa pia kwa ajili ya majaribio hili pamoja na timu hiyo ya Yanga, lakini mambo kama hayatakuwa mazuri, basi watatemwa na welcome nyingine zitahusishwa ndani ya klabu hiyo. Na kukumbusha, tuendelea kuwa nasi, taarifa zote za usajili bora mno nzuri zenye ukweli na uhakika wa 100% utazipata hapa kutoka Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, nikusitu tumia hata dakika moja kumshukuru Mungu kabla hujalala. Kwaheri.